Na mtazamaji, Lensa Odingo anakuwasilishia matangazo haya kwa lugha ya ishara. Mimi ni Ben Chumba. Katika taarifa yetu kuu ni kwamba Rais William Ruto amepongeza mageuzi yaliyoanzishwa katika shirika la huduma ya misitu la Kenya miaka 2 iliyopita, akisema hatimaye yanazaa matunda, visa vya ukataji miti kiholela vikipungua kwa asilimia 90. Aidha, rais alisema kuwa shirika hilo sasa linaendesha shughuli zake kwa mapato yake na hivyo kupunguza utegemezi wa Wizara ya Fedha. Rais aliyasema hayo leo alipoongoza hafla ya kufuzu kwa maafisa wa shirika hilo katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru, ambapo alitoa wito kwa mashirika mengine ya serikali kuiga mfano wa shirika hilo.
Katika chuo cha mafunzo kwa maafisa wa shirika la huduma kwa KFS kilicho Gilgil katika kaunti ya Nakuru, maafisa 567 wa shirika hilo, 102 kati yao wakiwa wakaguzi na 465 watunzi wa misitu walihitimu baada ya mafunzo ya miezi 6. Maafisa hao walipokea mafunzo kuhusu utunzi wa misitu ikiwa ni pamoja na mazoezi na gwaride, matumizi ya silaha, udumishaji sheria, huduma kwa misitu na wanyamapori miongoni mwa mafunzo mengine katika mazingira magumu. Rais William Ruto alipongeza shirika hilo kwa utekelezaji mageuzi ambayo yamesaidia kupunguza kwa kasi kikubwa visa vya ukataji miti kiholela.
Reducing illegal logging and forest criminal activity by 90% is something we should be proud of.
Aidha, rais alitoa wito kwa mashirika mengine ya serikali kuiga mfano wa shirika hilo ambalo sasa halitegemei Wizara ya Fedha.
This year, we only supported Kenya Forest Service to the tune of 200 million, 280 million. The rest of the 4.7 billion budget is raised by Kenya Forest Service itself. That from next year, Kenya Forest Service will exit from requiring resources from the exchequer, and they will run their own affairs using their own internally generated resources.
These graduates have undergone successfully and completed a 6 months rigorous paramilitary training, and now they are ready to pick up their responsibilities of forest conservation and protection.
Kwa upande wake, waziri wa mazingira Aden Duale alisisitiza umuhimu wa uzingatiaji mifumo ya sera ya serikali ya uwekezaji kwa ustawishaji wa kawi safi.
We cannot overemphasize the relevance of the recently launched Climate Resilience Service Program, known as Climate Works Mtaani Initiative, that will also help the 15 billion tree growing campaign program with the objective of creating unemployment opportunities for over 200,000 youth.
Serikali inarekebisha sheria ya uhifadhi na usimamizi wa misitu ya mwaka 2016 ili kufanikisha ushirikishwaji wa wadau wote katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Huduma ya misitu KFS sasa inataka maafisa waliofuzu hii leo kujituma kwa ukakamavu ili kuhakikisha azma ya kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032 unaafikiwa. Yusuf nikiripotia Darubini kutoka Gilgil, kaunti ya Nakuru.